Kiwanja hakitembelewi.
Kiwanja hakiwezi kutembelewa hata.
Wewe ukinunua kiwanja, maanake lengo la kununua kiwanja ni kujenga.
Yeah.
Ukiona una kiwanja kina miaka 5 10 hujajenga, wewe hukuwa unastahili kumiliki kiwanja.
Na ndio maana
Watu
Una hela.
huna hela.
wanajikusanya. Watu
Una hela.
Dar es Salaam ukinunua kiwanja
wanajikusanya. Kwani ukiwa na kiwanja lazima
Nunua kiwanja jenga.
1,500,000 kujikusanya.
ujenge? Sio lazima ujenge.
Nunua kiwanja jenga.
Hela ya kula ya watoto unaenda kununua
Wewe una viwanja vingapi?
No. Kama una kiwanja kimekaa miaka 5 hujajenga, hiyo ni hela ya chakula ya watoto.
hujajenga.
Ulitakiwa ulishe watoto chakula, wewe
Watoto
Kwani
umenunua uwanja.
wale wewe umenunua uwanja na ukiwa na
viwanja vyote lazima ujenge?
Wewe hujafikia uwezo huo wa kumiliki
Acheni
yes, afu
uwanja.
kuwadanganya watu.
unaungana na wengine.
Nunua mboga nyumbani mle na watoto, watoto wale vizuri.
That's true. That's true.
Nyinyi mna
1,500,000 kiwanja gani da? Hela ya kununua maharage.
Mbona vipo?
No.
Sinategemea ni wapi?
Ukiona eti
Kivule viwanja bei gani? Kivule viwanja bei gani?
Yaani viwanja viwili iPhone moja.
Edo akai. Natafuta kiwanja cha 1.5. Takupiga wewe. Ili ufanyeje kwenye kiwanja hicho? Maana kinaweza kikaa kiko mbali mwisho wa da. Yaani da pale ukipiga wanaitikia mkoa mwingine.
Pwani.
Wewe ndio uko pale cha 1.5.
Unajua
Unawekeza ardhi inapanda thamani. Ndio umeshadanganyana hivyo. Okay, itoke 1.5 iende ngapi hiyo thamani?
ikisha kuwa,
Iende 2.5.
ngoja nikwambie, ikisha kuwa.
Milioni 70. Wakati ushakufa.